Everybody. 1, 2, 3, let's go.
Weekend hii iliyomalizika, Harmonize ameendelea na tour yake huko nchini Marekani, tour ambayo ameipa jina la Single Again Tour. Imekuwa inspired na wimbo wake Single Again ambao umefanya vizuri sana kiukweli, na uliona namna ambavyo alipata mapokezi mazuri sana Phoenix, Arizona, ambako ndiko alianzia kwenye tour yake hii. Baada ya hapo akaenda Indianapolis. Huko kidogo mambo hayakuwa mazuri sana, kwa maana ya show haikufanikiwa sana kama ambavyo pengine alikuwa anategemea ama wengi ambavyo walidhani. Lakini imekuwa ni zamu ya Seattle ambako amefanya show weekend hii iliyomalizika na imekuwa successful kiukweli, namna ambavyo watu wamempokea, lakini pia hata yeye mwenyewe alivyokuwa comfortable akitumbuiza akiwa na enjoy na mashabiki zake, ilikuwa ni kitu poa sana. Hizi ni video ambazo ameziweka yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram hapa, ikionyesha namna ambavyo hali ilikuwa wakati ambapo amekwenda kutumbuiza huko Seattle. Ameshare video hizi na kuandika kwenye caption kwamba Seattle, akaweka emoji ya love, emoji ya fire pia. Nimeona Ibra naye amekuja kucomment hapa. Mwangalia hata yeye mwenyewe hapa akiwa na show love kwa mashabiki zake ambao wamejitokeza kuja kumuona, lakini pia kuimba naye. Ni kitu poa sana kiukweli. Kuna sehemu pia niliona amechukua simu ya shabiki kama akawa anajirekodi hivi kwa ajili ya kumwachia kumbukumbu huyu shabiki. Kwa hiyo nadhani ni show ambayo ameifurahia hata yeye mwenyewe na ndio maana ameweza kuishare pia kwenye page yake ya Instagram.
Seattle say ooh. I can't hear you, Seattle. Everybody say ooh. Yeah, yeah. Oh yes, I'm single. Seattle say Konde boy. Say Konde boy. I can hear you say Konde boy. Sema Konde boy. Seattle, love you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Yeah, man. My brother, Seattle means a lot to me, and I'm gonna be live on my Instagram.
Single Again Tour bado inaendelea nchini Marekani, lakini pia itakwenda mpaka Australia na baada ya hapo atarudi Afrika. Though hakutangaza ni nchi gani ambazo atatembelea Afrika, lakini zipo kwenye ratiba yake kama ambavyo yeye mwenyewe ameweka wazi. Akimaliza Marekani na Ulaya basi atakuja Afrika pia. So it's a good thing kuona namna ambavyo anajaribu kusambaza ama kupush muziki wake uweze kufika sehemu ambazo bado hajawafikia mashabiki wengi kama ilivyo East Africa, au sio? Kama ulikuwepo kwenye show hii ya Seattle, niambie kwenye sehemu ya comment hapo ilikuwaje, kipi ambacho hatukijui, lakini vipi ulienjoy na mambo mengine kama hayo. Nitaenjoy sana kusoma comment yako wakati ambapo anatumia internet yenye kasi kubwa ya 5G kupitia mtandao super wa Vodacom. Hivi unafahamu kuwa kuna mtandao halafu kuna mtandao super wa Vodacom? Ni kweli unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000. Na kama pengine ikitokea umenunua bando kupitia M-Pesa, basi utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema kwamba Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa kama bado hujaipata, ili uwe miongoni mwa wote ambao tuna enjoy huduma na ofa kibao kupitia mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.